Yes, bana, ligi ya mabingwa barani Afrika raundi ya tano katika hatua ya makundi imeweza kuendelea leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa na viwanja vingine katika bara la Afrika, lakini macho yetu kama ilivyo tulikuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa tukitizama mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya AS Vita Club, na Simba akafanikiwa kuweza kutinga hatua ya robo fainali huku akijihakikishia kuongoza kundi A baada ya kupata ushindi mnono wa mabao 4-1 mbele ya klabu ya soka ya AS Vita. Alikuwa ni Luis Jose Miquissone katika kipindi cha kwanza ambaye aliweza kuitanguliza Simba kabla ya AS Vita kusawazisha dakika ya 32. Baadaye Chama Clatous dakika ya 44 akaweza kuifungia Simba bao la pili, na baadaye kipindi cha pili Chama Clatous tena akaweza kufunga bao sambamba na Larry Bwalya, wakaweza kukamilisha karamu ya mabao 4 dhidi ya lile moja la AS Vita Club katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. So far mengi yamejiri sana katika mchezo huu, pongezi nyingi kwa wachezaji wa Simba, uongozi pamoja na benchi la ufundi zikitolewa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia watu mbalimbali wamekuwa wakizungumzia mchezo kutokana na jinsi ambavyo wameona na future ya klabu ya soka ya Simba mara baada ya kutinga kwenda robo finali. Kuna jumbe kutokea shirikisho la mpira barani Afrika ambao wameweza kuitoa kwa Simba, lakini pia ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara naye amezungumza baada ya kupata ushindi huo mabao 4-1, lakini mbali zaidi akizungumzia suala la Simba kuweza kukata tiketi ya kwenda robo finali, lakini pia kuongoza kundi A. Tuanze na jumbe ya CAF ambapo baada ya kumalizika tu kwa mchezo huo kupitia ukurasa wao wa Instagram pamoja na Facebook wa Total CAF Champions League pamoja na Confederation Cup waliweza kuandika "The Tanzanian Giants are off to the Total CAF Champions League knockout stages", kisha wakaweka alama ya ndege katika ujumbe wao huo wakimaanisha kwamba mabingwa ama miamba hii kutokea nchini Tanzania sasa ni rasmi wamechomoka kutokea katika hatua ya makundi na sasa wanaelekea kwenda hatua ya robo fainali, kisha wakahitaja hapo chini Simba SC Tanzania na kuweka alama ya mnyama katika kumaanisha ugiant wa klabu ya soka ya Simba katika michuano ya Champions League msimu huu. Ndio ujumbe wa CAF, ikiwa ni dakika moja tu mara baada ya filimbi ama kipenga cha mwisho kile cha mwamuzi kuweza kupulizwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ukitizama pia kuna comments nyingi sana, wana Simba na wabongo wengine wamejitokeza pale chini na wa Afrika mbalimbali wamejitokeza kwa ajili ya kuipongeza Simba mara baada ya kuvuka na kuelekea hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Ujumbe wa kwanza huo kutokea CAF. Sasa tutizame tena ujumbe wa ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara ambaye yeye aliintroduce ile Do or Die Season 2 ambapo alikuwa anaenda kuikabili AS Vita, na ikawa ni kitu ambacho kinaleta amsha na ari kwa wachezaji pamoja na mashabiki kuweza kuelekea katika mchezo huo. Na baada ya mchezo kumalizika kwa ushindi huo, Manara amesemaje? Manara alianza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuandika alhamdulillah, kisha kaandika top of the group akimaanisha Simba akiwa kileleni kwenye kundi A. Asanteni wote, ahadi yetu insha Allah itatimia, na kuweka emoji za kushukuru kwa wote ambao wameisupport Simba, kwa wote ambao wana mchango wa namna moja ama nyingine katika mafanikio haya ambayo Simba wameweza kuyapata. So far ni kitu cha msingi sana ambacho amekisema Manara. Kwanza Simba kuwa top of the group ni moja kati ya stories ambazo sasa hivi zitatikisa bara la Afrika kutokana na nature ya timu ambazo alikuwepo nazo kwenye group Simba, lakini pia ni itatoa salamu kwa wale ambao wanakuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa sasa waje na tahadhari, kwa sababu hakuna ambaye angalau amebahatisha hata kupata sare katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika mechi ambazo Simba wamecheza hatua ya makundi. Kwa hivyo ni changamoto sana kwa timu nyingine ambazo zitakutana na Simba, lakini pia jinsi gani ambavyo Simba ataweza kujipanga na kuhakikisha anatimiza malengo yake. Malengo ya Simba kama ambavyo msimu ulikuwa umeanza ni kujitahidi na kufika hatua ya nusu fainali, na hiyo ni kusurpass ama kupita malengo yale 2019 ambapo waliweza kufika katika hatua ya robo fainali. Sasa basi Jaribu kuangalia kwa namna moja ama nyingine Simba inafikaje hatua ya nusu fainali kutokana na taarifa hizi za tayari kwamba Simba amekwisha kufuzu na kuelekea hatua ya robo fainali. Kutizama kule nchini Sudan ambapo kulikuwa na mchezo baina ya Al Ahly pamoja na Al Merrikh. Mchezo umemalizika kwa sare ya mabao 2-2. Al Merrikh aliongoza mapema tu kipindi cha kwanza kwa mabao 2-0, lakini Al Ahly akaja akachomoa katika kipindi cha pili na kufanya mchezo umalizike kwa sare. Kwa hivyo sasa katika msimamo wa kundi A, Simba anafikisha alama 13 akiwa kileleni, alafu anafuatiwa na Al Ahly ambaye ana alama 8 katika nafasi ya pili, na kisha AS Vita anabakia na alama zake 4 katika nafasi ya tatu, na Al Merrikh yeye anabakia akiburuza mkia akiwa na alama 2 baada ya kupata sare hiyo dhidi ya klabu ya soka ya Al Ahly. Al Merrikh anabakia mchezo mmoja na AS Vita, wakati pia Simba anabakia mchezo mmoja na Al Ahly. Kwa hiyo msimamo wa kundi hauwezi kubadilika kwa matokeo ya mechi za mwisho, kwa sababu AS Vita amefikisha alama 4 baada ya kupigwa leo, amebakia na alama zake 4, na hivyo hata akipata ushindi wa mabao 100 hawezi kufikisha alama 8 ambazo anazo Al Ahly, na hivyo AS Vita safari yake kwenye mashindano tunasema amechapa lapa, na tutakutana msimu unaokuja katika hatua ya michuano hii ya Champions League. Kwa hivyo sasa kundi A anaondoka Simba Sports Club ambaye anaongoza kundi, na makundi mengine tayari wamekwisha kufuzu, lakini anayemfuatia Simba ni Al Ahly kutokea pale nchini Misri. Kundi B tayari msimamo tuliweza kuona ambapo TP Mazembe naye amekwisha kuchapa lapa na CR Belouizdad pamoja na Al Hilal Omdurman ndio ambao wanagombania nafasi moja ambayo imesalia katika kundi B ili waweze kuelekea katika hatua ya robo finali. Lakini Mamelodi Sundowns amekwisha weza kufuzu na yeye anaweza kwenda hatua ya robo finali. Sasa faida ya Simba kufuzu kama kinara wa kundi ni ipi? Faida ya kwanza kabisa kubwa ni kwamba Simba ataweza kupangiwa mtu ambaye atashika nafasi ya pili katika makundi haya mengine ambayo yanaweza kufanya kucheza sasa hivi kwa ajili ya kutafuta tiketi. Kwa hivyo Simba hawezi kukutana na Mamelodi Sundowns, Simba hatoweza kukutana na Esperance de Tunis ambaye naye pia anaweza kuongoza kundi, lakini pia Simba hawezi kukutana na Wydad Casablanca ambaye naye anaweza kuongoza kundi lake. Kwa hiyo hao majianti wanne hawawezi kukutana, yani Simba, Wydad Casablanca, Mamelodi Sundowns pamoja na Esperance Sports de Tunis. Hivyo vilabu vinne haviwezi kukutana. Kwa hiyo probability ya Simba pengine ni kupangwa na Al Ahly ama Al Hilal, I mean Al Hilal Omdurman kutokea nchini Sudan, ama CR Belouizdad kama atafanikiwa kufuzu, ama pengine apangwe na Kaizer Chiefs kutokea pale nchini Afrika Kusini na vilabu vingine ambavyo bado vinatafuta tiketi ya kuweza kwenda hatua ya robo finali. Hiyo ndio faida ya kwanza. Lakini faida nyingine kutokana na sheria, Simba inaweza kuanzia legi yake ugenini katika mchezo ambao utakuwa ni mchezo wa robo finali. Yaani mchezo ule wa kwanza, raundi ya kwanza unaweza ukachezwa ugenini, alafu mchezo ule wa kuhitimisha utakuja kumalizikia katika uwanja wa nyumbani, yani uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo hiyo ni faida kubwa sana kwa upande wa Simba endapo atapangiwa timu hizo ambazo zitashika nafasi ya pili, alafu akaanzia ugenini akajitahidi japo kupata sare, basi anaweza akaja akapambana nyumbani na kujaribu kutafuta matokeo ambayo ataweza kumpeleka katika hatua ya nusu fainali. Huko nusu fainali ni do or die kutafuta mechi mbili hizo, kujaribu kupambana kwa kadiri jinsi ambavyo Simba ataweza, ili aweze kuangalia kama ataweza kuandika historia ya kwenda hatua ya fainali na pengine kufika lengo ni tamanishi, lengo la kuchukua ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo hiyo ndo njia ya Simba ambayo anaweza kutembea nayo, lakini kwa upande wa mwalimu Didi Gomes da Rosa anatakiwa akipime kikosi chake katika mchezo unaofuata dhidi ya Al Ahly na kuangalia jinsi gani ambavyo wanaweza kucheza strong katika mechi za ugenini. Mechi za ugenini zimekuwa changamoto kwenye misimu iliyopita kwa Simba, na ni lazima Simba akutane na timu ambazo ni ngumu kama anataka kufika hatua ya nusu fainali mpaka kufika hatua ya fainali. Kwa hiyo ajipange kucheza vizuri mechi na Al Ahly, na hapo kwangu mimi naona mechi na Al Ahly akipata matokeo chanya, pengine kupata sare ama kupata ushindi huko ugenini, basi itakuwa ni taa nzuri kwa upande wa Simba ambayo inaweza kufanya aweze kufika katika hatua ya mbali zaidi. Nipe komenti yako, unazungumziaje ushindi na Simba kutinga hatua ya robo fainali ikiongoza kundi?
Wache leo wacheke, Pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivi.
Batistuta, and then back in by Ince. Oh, I tell you what, he really got hold of that. Fractionally over the...